Na tahajjudi sawa, tahajjudi kama utalala alafu baadaye ukaamka, inabadilika, inaitwa sunna tahajjudi. Kama leo hatutalala, sio kama, inshallah Mwenyezi Mungu atupe uhai tusilale, tutaiswali swala ya qiyamul laili, kwa maana hatutopepesa jicho pembeni tukaacha kutazama tukalala. Sasa Abi Malik al-Ash'ari anatuambia faida ya swala hii ya tahajjudi, ndugu zangu, inna fil jannati ghurafan, peponi yako maghorofa, liko ghorofa hilo sawa, kila analoliona hilo pepo hilo ghorofa, yura dhahiruha min batiniha, ghorofa ambalo nje linaonekana sawa sawa na ndani, ndani linaonekana sawa sawa na nje. Ukitazama ndani sawa sawa na nje, ukitazama nje sawa sawa na ndani. Madini hayo madini, ila aliye ndani haumuoni wa nje. Unaona eh? Subhanallah. Na aliye nje hamuoni wa ndani, ila mtazamo wa ndani na wa nje panaonekana sawaan. Wa batinuha min dhahiriha a'addaha Allahu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiandaa hii pepo yenye ghorofa hii inayoonekana hivyo, liman at'ama ta'ama, ni kwa yule atakayewalisha wenzake vyakula. Mtu wa kwanza ni huyo, alafu wa afsha salama, na kisha yule mwenye kutolea wenzake salamu. Unaona kila wakati assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaykum wa rahmatullah. Hii ni ukidumu nalo hii pepo pengine ukaipata, lakini mahalu shahid, nukta ishara, wa salla bil-laili wan-nasu niyamun, na huyu mtu akaamka usiku akasali swala ya tahajjudi wakati watu wakiwa wamelala. Hiyo hakuna ghira, mimi naingia peponi wananichanga tukapita hivi, wakati mimi najishughulisha ulikuwa wapi? Hamna hapo. Sawa sawa. Kwa hiyo hii tahajjudi tafsiri yake ni kwamba umetengeneza mazingira ya kwenda peponi. Ukishapewa janna hiyo pepo, basi na hilo ghorofa ambalo lenye sifa ya aina hiyo. Tahajjudi ina rakaa 12. Bwana, tuko sawa sawa hapo eh? Eh. Bwana Mtume Muhammad, Bilali anasemaje? Bwana Mtume Muhammad anasema alaikum biqiyamil laili, lazimikeni, jilazimisheni msimame msali swala ya tahajjudi au ya qiyamu laili, fa innahu da'bun, hakika hiyo swala.